Ya supu ya ng'ombe tunaita red meat, huwa na tabia ya kuganda na sio mafuta mazuri sana kuweza kuyatumia kwa sababu yanaleta athari katika miili yetu. Sometimes huwa yanakwenda kuganda katika mirija ya damu na kusababisha pressure, husababisha stroke, kusababisha mambo mengi sana. Sasa ningependa tuone, je, kwa namna gani bidhaa yetu Colijuice itaenda kuyeyusha haya mafuta saturated fats. Kama ulishatumia mafuta mabaya mengi sana kuweza kuyala, basi ukitumia Colijuice ndio bidhaa pekee ambayo itakwenda kusafisha. Kwa mfano umetumia labda mafuta mandazi, chapati, supu za ng'ombe, vitu vingi sana umeshaweza kutumia hapo mwanzoni, lakini vitu hivi ukiviingiza katika vyombo vyetu vya jikoni lazima tuvioshe, si ndio? Na kuviosha vyombo hivi huwa tunatumia labda brashi, tunatumia sabuni pamoja na maji ya moto mara nyingi sana. Lakini je, swali, ukila mafuta haya vyombo na viosha, je, mishipa yako unaiosha? Na sasa katika kuiosha mishipa hii huwa haisafiki, mafuta haya huwa yanaenda kuganda kama alivyoganda katika kibakuli chako ambacho ulichotumia kunywa supu au kutumia kitu fulani. Sasa wanatafiti wanasema mafuta haya ambayo yalioganda katika mishipa ya damu, njia pekee ya kuweza kuyasafisha mishipa ya damu ni kutumia hizi bidhaa hapa. Tutaona katika practical kivipi. Kama tunavyoona glasi yetu, chukua kwa juu kidogo, chukua kwa juu kidogo ili watu waone. Haya ni maji ya moto kama kawaida yetu, maji ya uvuguvugu tumeyatia kwenye glasi kuashiria ndio joto lako la mwili. Ni maji ya uvuguvugu kidogo. Umeona hapa nimetoka kuyachemsha. Then tutachukua haya mafuta hapa. Ngoja niyapunguze kidogo ili tusije tukachanganya, kwa sababu kuna namna nyingine itabidi niifanye ili kuweza kuonesha uhalisia unakuwaje. Kama unavyoona hapo, maji ya uvuguvugu napunguza kidogo, sitaki nitie nyingi sana, kuna kitu kidogo nataka nikiseme ili tuweze kuwekana sawa. Let's say haya ndo damu yako, ndo mishipa yako ya damu, maji yanapita, damu inapita kwenye mishipa kwa staili namna hii. Tuchukulie mara nyingi sana wewe ndugu msikilizaji, huwa unapenda kutumia chapati. Kwa mfano leo asubuhi umekula chapati, mafuta yameingia kwenye mishipa ya damu. Umeenda sehemu umepata biriani nzuri tu, mafuta yameingia kwenye mishipa ya damu. Tokea unazaliwa wewe ni mtu umeenda sehemu umekunywa supu ya ng'ombe, ukanywa na soda pengine baridi, na chapati zako, ndo misosi yako hiyo ndugu msikilizaji. Maandazi, umeenda kula vitumbua, kwa hiyo unajikuta wewe ni vyakula vyako ni vya mafuta mafuta, tunapenda sana kukarangiza. Masababu hizi za kukarangiza zimepelekea watu wengi sana kupata pressure. Ni kwa sababu mafuta haya huwa na tabia ya kwenda kuganda katika mishipa ya damu. Na akishaganda kwenye mishipa ya damu, yakishaganda kwenye mishipa ya damu, damu inakuwa haipiti vizuri kwa sababu ya kuwa inapata ukinzani, mafuta yameganda. Na ndio maana moyo unakuwa unapiga kwa spidi ili damu iweze kusukumwa sehemu zote za mwili, lakini mafuta haya huwa yanafanya kama kuziba. Huwa mafuta, damu huwa haipiti vizuri. Sasa damu kwa haipiti vizuri, maana yake ndio inasababisha mtu kupata pressure. Na tatizo la pressure likiwa kubwa, mara nyingi sana watu huwa wanapata stroke. Ndugu msikilizaji, nikwambie tu kweli, watu wengi sana wenye pressure, yani kama kuna mzazi wako nyumbani au mtu yote yule ana pressure au mwenyewe una pressure, basi ni swala la mara moja sana kupata stroke. Stroke huwa na kawaida ya kutokea mara nyingi sana, mishipa ya ubongo huwa ina burst, huwa inapasuka damu, na huwa inapasuka damu kutokana na pressure yako uliyokuwa nayo. Pressure ni kubwa, mishipa ya ubongo ni midogo midogo, haitaki disturbance, na mishipa hii midogo midogo ikiwa damu inapita kwa pressure kubwa, huwa na kawaida ya kupasuka, na ikipasuka tu ndio inazaliwa stroke, kitaalamu tunaita aina ya hemorrhagic stroke. Sasa tuangalie, wewe kila siku ni mtumiaji wa mafuta mafuta tu, umetumia mafuta kiasi hichi, lakini kuna baadhi ya watu wanakwambia sijui kunywa maji ya moto mafuta yatatoka. Tuangalie, sijui ni nani huyu mtu aliotoa huu Kwamba unywe maji ya moto mafuta yatatoka. Tunatia maji ya moto tuangalie mafuta yameyeyuka? Hawezi kuyeyuka. Hata tusubiri miaka mingi sana mafuta haya huwa hawezi kutoka. Tutakaa hapa tutasubiri, wewe hayawezi kuyeyuka. Lakini sasa tuangalie Colijuice ni kwa namna gani ina uwezo wa kuyeyusha mafuta yaliyoganda katika mishipa damu. Kama unavyoona, nitachukua vidonge viwili vya Colijuice, ndani yake kuna mafuta. Nikikibinya hivi unakiona, hata ukisema ukisikiliza harufu yake kinanukia vumba kabisa. Nitachukua vidonge viwili. Ndugu msikilizaji, hakikisha unavitafuta vidonge hivi popote pale ulipo, ili kama ulishawahi kutumia mafuta namna haya uweze kuweza kuenda kuyasafisha mishipa yako ya damu na uweze kujisafisha sehemu ambazo zilizoganda zile bad cholesterol mbaya, ili uweze kuwa imara. Kwa hiyo mafuta yote yaliyoganda katika mishipa ya damu, wewe hujai kula sabuni wala hujai kula brush ili ndio ikasugue, hapana. Lakini hii ndo namna pekee ambayo inaenda kusafisha. Kwa hakikisha unaipata na itaenda kusafisha kama glasi yetu itavyoenda kusafika hapa. Kwa hiyo tuangalie itafanyika vipi. Naomba pini kidogo. Pini naomba. Tuangalie kwa namna gani itavyoenda kuenda kusafika. Nitapasua hapa kidonge kimoja cha Colijuice. Nakitia kwenye glasi. Haya maji yake haya. Then tutaona namna yanavyoyeyuka. Dakika sifuri tu utaona yanavyoyeyuka. Ndani ya dakika sifuri utaona mafuta yanavyoenda kuyeyuka. Kwa hiyo kama nyumbani kuna mtu ana pressure, ni tiba nzuri sana kwa watu wenye matatizo ya moyo, watu wenye matatizo ya pressure, watu wenye matatizo ya kusahau sahau, watu wenye matatizo ya matatizo mengi sana, matatizo ya kusahau sahau, matatizo ya ubongo. Ndio unaona inavyoyeyuka ndugu, angalia vizuri inavyoyeyuka. Naomba usogeze karibu ili waone namna inavyoyeyuka. Sogeza karibu kwa juu. Waone namna inavyoyeyuka. Kwa hiyo tukikaa hapo dakika kadhaa, kama tunavyoona yote yanayeyuka, maji yanakuja kuwa masafi. Lakini ili turahisishe reaction, mara nyingi sana huwa tunapenda kukoroga. Lakini tukisema tuchukue hapa hapa pia unaona namna yanavyoanza kuyeyuka. Kwa hiyo ndo bidhaa pekee iliyotengenezwa ili iende ikatusafishe sisi kutokana na mafuta yaliyoganda katika mishipa ya damu. Tukisema tuikoroge koroge hivi, unaona inavyoyeyuka ndani ya dakika kadhaa, unaona yote haya yanapotea. Kama unavyoona hapa, dakika kadhaa tu yote yanapotea. Ndugu msikilizaji, angalia bidhaa zetu zilivyokuwa so powerful. Ni bidhaa ambazo hazina mfano wake na ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya sisi kuja kutusaidia katika masuala ya afya. Kwa hiyo kama kuna mtu nyumbani anasumbuliwa na matatizo ya pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya kusahau sahau, matatizo ya aina yoyote ile, basi hakikisha unamsaidia bidhaa zetu ili ziende zikampe nguvu. Na pia ni kwa ajili ya watu wenye matatizo ya macho. Kwa mfano kama kuna mtu ana tatizo la macho, haoni vizuri, kwa hiyo inakusaidia. Angalia namna ilivyotokea. Kwa ndugu msikilizaji, hakikisha unatafuta hii bidhaa popote pale ilipo. Nitaacha namba zangu za simu ili kama kutakuwa kuna uwezekano basi unitafute ili kwa ajili ya maswali na kwa ajili ya vitu vingi. Lakini hakikisha alokutumia huyu video, alokutumia mtu hii video aliyokutumia, hakikisha unamuuliza naipataje hii Colijuice, kwa sababu umetumia mafuta mengi sana, ushakula biriani sana, chapati nyingi sana ushazila, na vitu vingine vingi umetumia. Kuhakikisha unaipata kwa ajili ya kwenda kujisafisha. Na haya mabaki yaliyobakia yanatoka kwa njia ya haja. Haja ndogo na haja kubwa, basi unasafisha mirija yako inakuwa misafi, na tatizo la pressure ambalo limesababishwa kutokana na mishipa kuganda mafuta basi linaenda kuondoka. Asante sana ndugu msikilizaji. Tuta discuss bidhaa nyingine katika video nyingine. Asante sana kwa kunisikiliza. Hakikisha unaipenda afya yako, maana ndio uhai wako. Karibu sana.